Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tena tuweze kupeana habari ambazo zimegonga vichwa vya habari ama habari za michezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya michezo. Basi tunapata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, kila siku, kila sana, kila dakika, basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani, na wewe mtazamaji wa chaneli yetu, kama utakuwa umesubscribe basi hutapitwa na habari zetu zote, na sasa kama hujasubscribe basi subscribe sasa, ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Kama utakuwa umesubscribe utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, ambapo utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambayo tutaidondosha humu ndani ya kimichezo basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa umesafiri kuwafata Al Hilal Tripoli, ambapo watakwenda kukipiga siku ya Jumapili huko nchini Libya katika jiji la Tripoli dhidi ya vijana wa mjini kutoka katika jiji hilo la Tripoli. Nazungumzia Al Hilal Tripoli. Timu ya Simba inatarajiwa kushuka uwanjani Jumapili kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa nchini Libya dhidi ya Al Hilal Tripoli, hawa Waarabu kutoka pale nchini Libya. Al Hilal Tripoli inakutana na Simba baada ya kuiondosha Uhamiaji ya Zanzibar kwa jumla ya mabao 5-1, ambapo mchezo wa kwanza Al Hilal Tripoli ilishinda mabao 2-0, kabla ya mchezo wa pili kupata tena ushindi wa mabao 3-1, mechi zote zikipigwa huko nchini Libya. Simba inaanza kucheza raundi ya kwanza kutokana na kuwa juu kwenye viwango vya soka barani Afrika ikiwa inashika nafasi ya 7 huku Al Hilal Tripoli ikishika nafasi ya 33. Hata hivyo kuna sababu kadhaa wa kadha ambazo zinainufaisha mechi hiyo kuonekana kuwa upande wa Simba zaidi kuliko vijana hao wa Libya Al Hilal Tripoli ambao kwa hivi karibuni hawana rekodi kubwa zaidi kwenye soka la Afrika ama hawana rekodi za kutisha katika soka la Afrika. Sababu mojawapo ambayo Simba atakwenda kunufaika nayo katika mchezo huo wa Jumapili dhidi ya Al Hilal Tripoli ni majeruhi kutoka kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli. Mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Al Hilal Tripoli hiyo ya nchini Libya, Mohamed Nashnosh mwenye umri wa miaka 36 yupo nje ya uwanja akiuguza majeraha ya goti, hivyo atawakosa Simba katika michezo yote miwili. Nashnosh ambaye ni kipa mzoefu sana akiwa amecheza michezo mingi kwenye mashindano ya kimataifa, nafasi yake itachukuliwa na kipa namba 2 Suleimani Ali Tahal mwenye umri wa miaka 22 ambaye si mzoefu katika michezo ya kimataifa, ambapo amecheza mechi 2 tu dhidi ya Uhamiaji ya Zanzibar akiruhusu bao moja. Hivyo sababu ya kwanza ambayo Simba watakwenda kunufaika nayo katika mchezo huo ni ao Al Hilal Tripoli kumkosa golikipa wao namba moja ambaye ni Mohamed Nashnashi.
Nashnosh ambaye ana umri wa miaka 36 ni majeruhi ya goti, hivyo atakosekana katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli. Hivyo Simba watanufaika na ukosekanaji wa mlinda mlango huyo ambaye ni mlinda mlango mzoefu katika michuano ya kimataifa. Hivyo Simba watanufaika kwa kukosekana mlinda mlango namba 1 wa kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli. Jambo jingine la pili ama kitu kingine ambacho ni namba 2 ambacho Simba watanufaika nacho katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli ni wastani wa umri. Simba imefanya usajili wa wachezaji wengi wenye umri chini ya miaka 25 kama Joshua Mutale, Edwin Balua, Valentini Noma, Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala, Valentino Mashaka na Leonel Christian Ateba ambao wanacheza mpira wa kasi kuelekea lango la timu pinzani. Al Hilal ina wachezaji wengi wenye umri mkubwa ambao wanaweza wasimudu kasi ya wachezaji hao wa Simba wakongwe waliopo ni kama Mohamed Ali Munil mwenye umri wa miaka 32, Sanadi Ali Wefuli mwenye umri wa miaka 32 pia na Ahmed Eli Trabil mwenye umri wa miaka 32 pia kuna Thierry Manzi mwenye umri wa miaka 28, Bakiti Hamisi mwenye umri wa miaka 30, Abdullahi Ali Sharifu mwenye umri wa miaka 28 na Mouradi Hadithi mwenye umri wa miaka 33 na Ahmedi Krawa mwenye umri wa miaka 35, Ali Bogabi mwenye umri wa miaka 32, Augustine Mabululu mwenye miaka 32 na Abdullah Al Ofei mwenye miaka 30. Wakati wachezaji wengine wana wastani wa miaka 22 mpaka 27, huku wanaoanza wengi ni umri wa miaka 27 mpaka 35. Hivyo kwenye masuala ya umri basi Simba watanufaika hapo katika masuala yale ya kasi uwanjani, kwa sababu ukiangalia klabu ya Simba ina wachezaji kama Edwin Balua, Joshua Mutale, Valentino Noma, Jean Charles Ahoua, Steven Mukwala, Valentino Mashaka pamoja na Leonel Christian Ateba. Wote hawa wana umri chini ya miaka 25, hivyo kasi yao ni kubwa vilivyo. Jambo jingine ambao Simba watanufaika nalo katika mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli ni viwango vya kafu. Kwa mujibu wa takwimu za shirikisho la soka Afrika kafu, klabu ya Simba inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 39, wakati Al Hilal Tripoli ikiwa na nafasi ya 33. Hivyo kwenye takwimu za makaratasi Simba inaonekana kuwa na kiwango cha juu zaidi ya kulinganisha na wapinzani wao hao wanaokwenda kukutana nao hao Al Hilal Tripoli. Simba ambao imeshaondoka tayari kuwafuata hao Al Hilal Tripoli ilicheza mchezo pia wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudani na kutoka sare ya bao 1-1 baada ya kushinda mchezo wa kirafiki mwingine dhidi ya JKT Tanzania na kushinda kwa mabao 2-0. Hayo yote yalikuwa ni maandalizi ya mnyama kuwakabili hao Al Hilal Tripoli. Kwa upande wa Al Hilal Tripoli kuna mchezaji wa kuchungwa na huyu si mwingine, huyu ni mshambuliaji wao ambaye ni Agustino Christopher Mabululu maarufu kama jina Mabululu, ambaye amekuwa akitumikia timu ya taifa ya Angola kutokana na kiwango cha juu na uzoefu ambao umekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo Simba wanatakiwa kumchunga sana huyu star wao Mabululu kwa ajili ya ili asiweze kuwaathiri katika mchezo huo. Kocha wa Simba Fadlu Davids alisema wamejiandaa vizuri kwa kuwakabili au Al Hilal Tripoli wakiwa wamekamilisha sehemu kubwa ya maandalizi yao. Al Hilal Tripoli ni timu nzuri na imekuwa na historia ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya huku nyuma.
Huko nyuma. Hata hivyo, sisi ni timu kubwa, naamini tunaweza kufanya mambo makubwa kwenye mchezo huo. Aliyasema hayo kocha wa Simba Fadlu Davids baada ya kukwea pipa kuelekea huko nchini Libya, ambao watakuwa wageni wa Al Hilal Tripoli katika jiji la Tripoli huko nchini Libya, ambapo Simba watashuka dimbani siku ya Jumapili kumenyana na hao Al Hilal Tripoli. Huu ni mchezo wa kombe la shirikisho. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukigusa yote hayo ama ukifanya yote hayo, basi utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunaondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mambo matatu ambayo yatawanufaisha Simba katika michezo hiyo miwili, mchezo wa away na mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Tripoli.